Ukiona sura ya Babalevo unaona ni mambo ya gambling. Nishaliwa magari, nishakula magari. Ili gari jipya nililonalo Mitsubishi, gari mpya nililonalo aina ya Mitsubishi, nilicharaza mkeka wa milioni 55, 55 million, ikabakia timu moja. Wakati na beti hiyo kampuni ilikuwa haina kitu ambacho kipo Wasafibet, namna bora ambayo unaweza kukava mkeka wako. Nataka niwape tu siri watu wanaobeti. Unaweza ukabeti timu tatu ikabakia timu moja, labda ulisema hii timu itashinda. Njia pekee ya kuukava huo mkeka ni kwenda kuichukua ile timu nyingine na ucheza na hiyo, kuiwekea ishinde au idraw. Kwa ikitokea draw utashinda kwa hii timu nyingine, ikishinda hii timu nyingine utakuwa umeshinda tena kwa kupitia ile timu nyingine, lakini ikishinda ile uwe mkeka wako mkubwa utakuwa umepita. So walianguka ndugu yangu Wasafibet milioni 55, na kuanzia hapo Diamond hajawahi kunipa hela tena. Kila ukimwomba naomba hata dola 100 anakuambia ushanipiga milioni 55. Sasa jamani, wewe umefungua beti mwenyewe, ni umeyataka. Maana nikibeti sehemu nyingine, sasa leo una beti sehemu nyingine, wewe ambassador wetu. Mimi napeleka moto umumu kwa sababu rules zimeturuhusu za Wasafibet kuwa ambassador na kuendelea kuudabo mshahara. Namwambia Diamond atusaini mkataba wa kunilipa milioni 4,500,000. Mimi nasemaga mshahara wangu, nashangaa watu wengine mshahara ni siri ya nini? Lakini huwa kila akinilipa 4-5 naichukua naipeleka Wasafibet na itafutia odds ya 2. Yeah, wanaingia wanalipa 9, nachukua milioni 9. Na mimi nikisukuma mkeka, tulikuwa na bishana Mwijaku leo. Mimi nilikuwa naamini leo Yanga anashinda. Mwijaku akaniambia hii mechi ni draw. Mimi simwamini Mwijaku hata sasa hivi akisema ni usiku lazima nikaangalie. Simwamini kwa chochote. Ni mtu ashajiwekeza katika mambo ya uongo. Umeona baba? Mimi nikasema huyu Mwijaku ni mwehu, lakini kwenye hili ngoja niweke kwanza Yanga anashinda. Alafu nikaenda nikachukua milioni 2 nikaweka Yanga ashinde au a draw. Ambayo ilikuwa Yanga kushinda Wasafibet ilikuwa na odds ya 2. Ashinde au a draw ilikuwa na 1.4. Kwa ukiweka milioni 2 unapata faida 800,000. Basi mechi ilipoisha draw akawa ananicheka. Silikwambia. Kumbe hakujua nilishamzunguka, nilishasukuma mzigo. Nimempeleka sehemu piga bia 2 na kisha kunywa bia 2 na anakuwa anaehuka. Msimpe mic hapa. Ole leo nimefurahi, uweze amini Diamondplatnumz. Mimi katika wasanii wote Tanzania, mimi ndiyo msanii wa kwanza kubeti. Kama kuna mtu mwingine anabisha aje. Siwezi kuhitaji hiyo kampuni, nilikuwa na beti kwenye kampuni moja ilikuwa inatoka Uingereza huko. Lakini mimi ndo mtu wa kwanza kumwambia Diamond kwa ndugu yangu, tengeneza mfumo wa watu wawe wanakuja kubeti kwako, kwa sababu watu wanabeti kampuni iko Uingereza. Hata jinsi ya kumdai huyo mtu utamdaije akikudhulumu. Wewe ukitudhulumu tu kwako kwako. Lakini kwa mara ya kwanza leo ndio nimemuona mkurugenzi wa Gaming Board. Mzee wangu, mimi ni mtu wa makasino, na unajua kuna muda waka malalamiko natumaga hata email huko, unaona nikidhulumiwa nakuja kama kinubi. Mimi nawashauri watu kuhusiana na hii promotion ya Wasafibet. Watu wengi wanatamani sana kupata nafasi ya kwenda Qatar. Nilikuwa naulizia juzi namna ya kwenda Qatar, nikaambiwa kule ma apartment yenyewe unabidi ulipe madola 1000 sio madola 2000. So naomba sana watu waendelee kubeti na Wasafibet, na maelekezo yametolewa hapa. Naomba niwakumbushe njia ya kwanza ya kuweza kushinda safari ya kwenda Qatar na Wasafibet. Cha kwanza, ujisajili na Wasafibet, kwa sababu huwezi kushinda safari ya Qatar ya Wasafibet wakati unabeti na makampuni mengine. Lakini cha pili, kila mkeka wako unaobeti Uwe na timu kuanzia timu 5 na kuendelea. Ukibeti timu 5, 9, 10, 100, kuna mtu ana mkeka, mkeka ni mrefu hapa na kule, nikasema utashindaje wewe? Kabeti timu 110. Kaziwekea 2 plus. So beti kuanzia timu 5 na kuendelea, lakini hakikisha kila timu yako uliyoibeti ina odds kuanzia 1.5 na kuendelea pia. Usibeti chini ya hapo kwa sababu utakuwa watakudisqualify. Lakini kingine, mkeka unaobeti na Wasafi Bet, hakikisha huo mkeka unaobeti kwa shilingi 2000 na kuendelea. Huwezi kushinda safari ya Katari kwa jero. Hiyo tumekataa. Tumejitahidi kufikiria. Lakini kuna watu naamini hizi 2000 ni tunasema ni kitu ambacho kinaweza kupatikana. Kwa hiyo unaweza ukashinda mkeka wako hela na huo mkeka tiketi yake ikakushindisha safari ya kwenda kwa smart, kwa sababu naamini kama nisipoenda naenda Katari mwaka huu, walai najiua. Diamond, uligeuke kwenye hili. Tutaona. Tumepambana vita kufa na kupona.
Asante sana.
Tulia basi kwanza, Zembwela ushazeeka.
Tunaenda na muda.
Kingine ambacho nawasihi sana watu wanaobeti na Wasafi Bet, beti mikeka mingi. Beti mikeka mingi zaidi ili uongeze zile tiketi zako kuingia kwenye draw. Au beti mkeka mmoja wa fedha nyingi, kwa sababu unapobeti mikeka mingi unajiongezea nafasi zaidi, lakini ukibeti fedha nyingi unajiongezea nafasi zaidi na zaidi. Beti na Wasafi Bet kwa sababu Wasafi Bet ni mkwanja kila bet. Cha mwisho, nadhani kiongozi yuko hapa. Kumekuwa na makampuni mengine ambayo ukibeti ukitaka kutoa hela zako, yani inabidi uwapigie simu, jamani hela zangu vipi? Lakini Wasafi Bet ukiwithdraw hapo hapo unasikia message kanka kanka, njoo chukue hela zako wewe. Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Tunaomba kipaza sauti. Asante sana. Babalevo anasahau kwamba kule
Alijua kwa kusalimia wa salamu. Kiongozi nakuheshimu sana.
Kigoma mmoja kati ya vitu ambavyo anasahau Babalevo, alikuwa anaenda kulipa kiingilio ili aniangalie.